KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, ni ndani ya Save Sport tarehe 11 mwezi wa 6 huu bwana, tunakuja kukuletea mapambano ya timu mbili, timu akiwa ni mtetezi wakiwa wenyeji dhidi ya timu ya Feba Ankolere au FEBA Espoir. Bila shaka timu zote tayari zimekwisha ingia ndani ya uwanja hapa. Feba wakiwa na rangi yao ile nyekundu, Kiwani mtetezi wana rangi yao nyeupe, kundi lao ambao wanaongozwa timu R1 ikiwa ni mtetezi Feba pamoja na timu ya Miracle. Na leo ndo tunakuja kutambua nani ambaye atakayekuwa kwanza kuiongoza kundi lao. Bila shaka kikosi cha Feba kinaundwa na Eritie Bailanya, ambapo kocha wao akiwa ni John mtaalamu ambaye aliwahi kutamba sana miaka 2007. Kasimu Shabani Eritie, Mkandilwa, Shukrani Mapenzi, Asa Msibwa Tumba, Sadiki Sulemani, Piska Heri, Richard pamoja na Mzaliwa Mbala. Timu ya Kiwani ambapo ikisimamiwa na kocha BS na Mwitaga Morrison huyo, Kashindi Deko pamoja na Faliala Amisi Zdan. Kikosi kinaundwa na Mamboleo Nyangei, Donatie, Nlibu Olivier, Mubita File, Mtanjwa Songolo, Boliso Anga, Jackson Richard, Bernard Fikiri Fuji, Aliki Wilonja, Ezekieli Michael, Ezekieli Shabani pamoja na Mamba Aulu. Bencha amesimama Asmani Ali Espoir, Dieudonné pamoja na Alex Shabani. Makocha wanabadilishiana simu pale waweze kuangalia muda ambao utakaoanza mchezo ili wamalize vizuri dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sipo mwenyewe siku hii, nipo na Omi Kikofia. Matangazo yanaletwa kwenu na Charles Msambi Lengelela wa Kasaco Media. Picha pamoja kwa upande wa timu ya Q1 hapo pale golikipa akiwa amesimama vizuri kabisa Donatie. Feba wao wapo kwenye kikao cha dharura pale. Hapo kocha wa John mtaalamu anawaita. Njoni kwanza huko na huko mkiwa mnapeana maji. Ni washauri mapema sana kabla hatujaingia kwenye majukumu. Kiwani tunasubiri tuone mambo atakuwaje. Kwa wakati huu na sisi tupate muda wa kumeza mate kidogo. Now vijana wa timu ya Kiwani, vijana wa kocha anawaambia njoni tulianzisha hapa. Vijana wa BSA Q1 sasa ndio ambao wana mpira mguuni sasa hivi. Jackson, mambo ni hatari kweli kweli, tunakuja kutafuta pointi 3 za kuongoza kundi. Mambo yatakuwaje? Haya, wanaanza vizuri vijana wa BSA Q1 mtetezi wa zoni ya 6. Anacheza vizuri katikati pale, lakini Tumba koja kupindua mipango. Haya, wanaanza sasa Richard. Foul.
Moja kati ya vijana wadogo ambao wanacheza kabumbu,
Gongwa hiyo ya kuelekezwa upande wa timu ya Feba.
lakini pia wachezaji ambao wanapiga soka la kulipwa
Haya, anaanza pale Mlebwa.
ulizo nyuma
Jaza mali kule, kitafuta nambari 11 anakimbia Mamba, lakini umekwenda ovyo.
na ya kwanza ya mchezo.
Inakuwa ni goal kick. Namna gani kaika free kick. Imewekwa chini pale Fuji. Ni free kick. Nagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Feba Nkole. FEBA Espoir. Refari yupo makini kweli kweli kwa siku hii ya leo. Na rangi za majezi zipo vizuri, zinafanana, hazifanani kivile sana. Moja nyeupe, nyingine inakuwa nyekundu. Amesimama pale ile kapteni Mlebwa Ezekia. Haya, Mlebwa anagonga vizuri. Oh, cheza vizuri goalkeeper. Anaunasa vizuri kabisa goalkeeper Eritie. Sema tulieni, ngoja nilianzishe peke yangu hapa. Haya, anaanza haraka haraka pale. Chukua boli ile pale vizuri, Kasimu. Anaumimina juu. Tuliza kwenye pakacha mpira ule pale kama vile unakataa ile hari. Anaanza pembeni tena huko. Wafupi kweli kweli, lakini wanajua boli. Haya, katikati Tumba. Anamimina kula kitafuta nambari 17, hatari Sadiki, lakini umekwenda kipimo kilikuwa ni kirefu sana goal. Kwa kipiga kwenye timu ya Baraka Moss. Golikipa Dona yupo pale makini.
Anautenga pale ule mpira. Wawekezaji wa timu ya Kiwani akiwemo Company Vicente, Nzilope, Karaga, Masamba Kinwani, Amporio. Wapenzi sana wa timu ya Kiwani hao. Haya, wanaanza vizuri hapa katikati, lakini ameshindwa kublock vizuri. Matemu Kandilo na kwenda mje. Na kwenda kurusha haraka haraka. Mubi gonga pale, lakini namna gani Bampe ameshindwa kublock. Haya, wanaanza tena vizuri. Mimi na kule Piscas cheza, lakini unacheza vizuri kabisa pale. Mchezo kutoa mji unakuwa kurushwa, faida kwa timu ya Feba.
Mutu subiri muone.
Vijana wa John mtaalamu aliwahi kucheza vizuri kama nilivyozungumza.
Betesa maisha. Betesa maisha.
John akicheza kwenye timu ya Feba, huku kocha huyu Morrison
Nyonye makamasi.
BSA Deco alikuwa akikipika kwenye timu akiwa ni mtetezi.
Awala mumshangilie Mbappe Mbappe kaza Mbappe.
Amechezewa mazambi pale, imewekwa chini.
Banga muumiza huyo. Anaumiza kama kataa.
Mamba
Kipomba.
chezewa mazambi na Tumba,
Ule
Eti ngumizi aiza
mtoto wa
Jikaze Mbappe maisha haya.
kocha wa timu Etwale.
wana nini?
Leo bwana shauri watu.
Kaza zaidi. Eti
Mimi ni joke. Sauti hapo hivi.
Haya, anaanza haraka haraka Aliki jaza kuna gongwa kichwa, lakini hakuna mtu wamaliziachi. Van Dijk aliuona mapema sana, anaanza pembeni, chukua boli ile pale vizuri, shukran,
Tamko hapa.
full stop, shusha boli pembeni pale, lakini
Ndio na mimi ndo nilikuwa.
nilitaka kuuzuia mimi na mimi ni hey. Nimeshindwa kublock. Haya, nipe kiatu hapo.
Nipo.
Cheza vizuri Mubi, gonga kule, lakini namna gani Bambe
Kina mpaka chini.
kule, cheza namna gani ameunao mpira,
Hawaioni kwa wazungu.
matatizo ya jua.
Hawaiona.
Aliki,
Unajua.
Kwa hivi jua.
Ilikuwa hapa hivi.
Usiangalie jua sana hivi.
bendera za timu zote mbili bado hazijaanza kupepea.
Piga tu kama piga tu kari.
Namaliza.
Bahila Nyeritie
Baba ile kwa sababu baba ingine drapo bashe.
anaanza haraka haraka, nachazwa kule, cheza vizuri Mlebu ali kapteni, mimina tena kichwa kingine pale Fuji, lakini nakwenda mji unakuwa ni wa kurushwa, faida kwa timu ya Feba. Wanaanza haraka haraka kwa Van Dijk, anaangalia ataanza na nani, anaumimina kule mbele. Haya, anakwenda vizuri, lakini Hari anachukua boli ile pale, bado ekaeka. Refa anasema alitumia nguvu sana, ni foul. Wafaidi timu akiwa ni mtetezi. Bado 0-0 kipindi cha kwanza, mapema tu hii. Katikati, shukrani. Katikati, Tumba, block nzuri. Tumba anaanza nyuma tena kwake Shukrani. Li kapiteni anaanza nyuma kucheza na golikipa wake pale Bailanya Shukrani. Van Dijk wanaonana vizuri, anarudisha tena huko, anajaribu kupanua uwanja, wanawavuta vuta waje shusha huko, lakini umekwenda ovyo.
Mbona
Haya, Mubi katikati pale,
vuta vuta vuta.
Ezekia Shabani mimina pale, namna gani
Kuja na kama chini.
ziliwa pale, lakini bado Mamba bado naangalia, anaanza kule, namna gani, hatari, chukua boli ile pale, oho, cheza vizuri golikipa Heritier.
Tunakukaba hivi hapo useme.
Paka Joxy.
Akarisha sana jora kietu tunapika.
Jox huyo.
Nini, kuna sintofahamu kwa golikipa, inawezekana udongo umeingia au sema nipulize chapu, nipulize chapu. Utotoni tulikuwa tukiimba itetesa kasukari ngela ila tushakuwa hatuwezi tena tukaimba hivyo. Sasa sukari inaingiaje sasa kwenye macho? Haya bwana Belanya anaanza haraka haraka kwa Van Dijk. Hii ni Kasaco Media, kama ndio mwanzo unafungulia TV yako. Anaanza pembeni kule, lakini ameblock vizuri, Kiwani wapo vizuri katikati. Haya, namna gani? Peter Shalulile namba 8 bado anaekaeka Piscas. Foul.
Kaba kale ka juere kale.
Amecheza na Mazambi.
Kaba.
Abantu
Bado yupo chini pale mchezaji wa timu ya Kiwani.
chupa ndio kukaba.
Jambazi. Hakuna kawa mpaka mwisho dizu.
Huyu msema gavi.
Mpira kuja kimakosa. Kocha anapiga hadi goli.
Angushia.
Wale kocha
Bado yupo chini pale. Vipi, madaktari wataitwa au ambiwa simama? Mzaliwa Shabani, Ezekias Shabani
Alikuwa mfanya. Lakini Wanajipanga rangi ita japo mpira au juu hiyo goli. Ton Aliki anafunga.
alikia anaanza kula, lakini tafuta Gav, chezo kwa kichwa, hatari, cheza vizuri goalkeeper.
No piga
Hehe.
mchezo.
Fuji alitaka kufanya yake, haya akimbizwa kule, hatari,
Mchezo. Aleta mkitu.
chukua boli ile pale. Haya, Feba bado gonga chenga kwanza pale, lakini amekataa pale Ntezo Tenjwa namna gani kaeka, lakini umekwenda nje. Ni faida Kiwani wanafaidi, nasema ni foul.
Hakuna
Aliingiza mguu mchezaji wa timu ya Feba mzaliwa,
bebe wengine waende.
jamaa subiri.
weka boli chini, tembee.
Bure.
Wajichanganye, watakuwa
Mlebwa yupo pale.
Angalia mashabiki.
Mbappe anavaa namba 11. Fuji anavaa namba 10.
Mbappe namba 11 Kabeza TZ Kasaka.
Fuji anavaa 9.
TV Kasaka.
Haya, Mlebwa anasukuma mbele kule, cheza vizuri pale, Tumba heda, chukua block ile pale vizuri kabisa, wanaonana. Kasimu shusha kule, Kasimu again, chukua boli ile pale, bado eka eka. Haya, wanasukumwa vizuri katikati, hatari namna gani, bado boli inatembea hapa, vijana wa Feba mimina katikati, anataka kuchonganyisha pale, lakini Balso anauokoa. Cheza tena kwa kichwa pale, Tumba kagongwa kiwiko pale na Fuji, ni foul.
Tumba ukusaki kujitupa chini.
Ajichanganya jitupe kwangu.
Tujitupa kwa ibana.
Tatana kanyaga, tata
Ni foul nagongwa kuelekezwa kwa timu ya Kiwani mtetezi, akiwa na madokta wao, mmoja anaitwa Ali, mwingine anaitwa Le General Kolora.
Kanyuma upate kula jua. Upate tukapa tupigwe. Hapo
Wana majina hawa. Kwa upande wa timu ya Feba amesimama Imidi pamoja na Dynamic Dominic, sorry.
ni kwa nini kumbe kanajituliza.
Haya, Van Dijk anaanza kumimina huko, lakini cheza vizuri goalkeeper
Eti na diana kuna
Dona. Dona anaangalia ataanza na nani?
inakatika penga mwili.
Anamimina juu kwa akitafuta Bampe Clayani, unacheza kwa kichwa.
Pupua.
Chukua tena boli discuss.
Unaumia.
Jaza pembeni kule namba 7 huyu Richard anashusha Gav.
Sewe gafe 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 atamkaba.
Sukumia nje na kurushwa.
Kaba.
Faida kwa timu ya Feba.
Ah.
Wanarusha haraka haraka pale. Piscas tolewa nje. Nini?
Atakwenda na timu gani?
Alianza pale kile MTS. Milo.
Kona ya kwanza.
Aliwadiriki.
Kona ya kwanza timu ya Feba wamepata hapa, dakika ikiwa ni ya 13 hii.
Tena pia kuna goli.
Kipindi cha kwanza. Haya, tazama kona. Miminwa kule, chezo kwa kichwa nasogezwa pale Tumba. Bado tabu ipo pale pale, ananyoshwa tena goal kick bado. Utakwenda mje. Zuia tena vizuri pale. Sadiki Sulemani anajaza, unagongwa kichwa na ukolewa vizuri na Ntezo. Bado Piscas. Piscas chini chini, lakini unacheza vizuri bado. Tumba na maminwa kule. Kosa kosa ni nyingi sana pale, unaokolewa. Haya, kimbia sasa.
Mpaka mwisho.
Hatari, wanakwenda sasa Kiwane. Kimbia, oh, Ezekiel Mike offside.
Chini
Ezekiel Mike offside.
Mtoto kwa kama.
Shambulio moja ambalo walilifanya hapa vijana wa timu ya Feba. Kosa kosa zilikuwa nyingi baada ya heda ya Tumba kukataliwa pale. Ikawa piga ni kupige.
Mingi cha
Shuti ndogo, shuti zingine zilikuwa na mkakasi, lakini ndo hivyo tena.
Nikiwa nikimnyang'anya
Ni kapitani Shukran. Jaza vizuri kule. Kuna mtu block mpira ule pale, Gav anaanza katikati.
Shusha pembeni pale. Unamiminwa. Namna gani? Hakuna mtu Elikia amepoteza. Chukua boli ile pale Van Dijk. Gonga mtu wa kwanza chenga. Anaanza pembeni tena kule.
Hakuna
Hii nyingine.
Sadiki unajazwa lakini
Kwa sana.
Ile pale mingepata.
nilikuwa amemuona Sadiki
Hakuna ngikubatu la mimi niko la.
amekwenda mji wa kurusha faida kwa timu akiwa ni mtetezi.
Bora mama zile nyale.
Ai. Hapo zo za mchezo hapo. Hapo
Haria anashambulia pale.
ule.
Ambia Mlebwa rudi nyuma.
Ule ndezo.
Ndio Marekani ule.
Akina Marekani anapata namba Madrid.
Sana anatoka Uingereza.
Akina Madrid yule anapata namba.
Haya, Mlebwa anaanza kurusha ball. Cheza vizuri pale. Mzaliwa Piscas Van Dijk.
Pata namba na anapika kubarsi benchi. Kula la.
Chukua boli pale Hari. Sogeza tena kule. Haya.
Yule anavimba
Sadiki
Anamkaba.
Richard.
Ile
Mkabe.
Shusha pembeni kwake Hari. Hari yake anaangalia, gonga kwanza chenga pale lakini amekataa.
Katika mbele, niko naona miguu.
Chukua boli pale anajaribu kuondoa lakini unagongwa kichwa na Client Bampe. Mamba Olu. Anarusha haraka haraka pale Richard. Pembeni tena huku. Unamiminwa huku lakini jaribu kufuata kwa kasi pale, cheza vizuri golikipa.
Msituwie.
Dona.
Ofisi yetu.
Anambia brother tulia, nina huchu. Mzaliwa anasema nina huchu ambao mimi. Ningekaa ovyo ningekuwazibu direct. Haya, wanaanza sasa kiwane. Jaza boli kwa lakini tafuta Fuji. Mwepesi sana kwa kukimbia. Namna gani? Haya. Maiko anautoa nje.
Machimba.
Wakurushwa. Haya, wanarusha haraka haraka pale.
Simu nakimbiaga sana kuzidi. Eti simu. Simu tena hii.
Chukua boli Hari. Gonga chenga kwanza, amewekwa chini, foul.
Yaani ni simu. Yetu ni simu. Mtu akula ukimpigia hapa kule nafika.
Yetu ndo simu. Mama ulisema na yenu ni Simba.
Tunakukaba. Tunamkaba.
Nisema simu.
Jokes Oji. Asante. King Max.
Jamani muni
Easy.
akafikiria tena akasema kirahisi ya chimo. Takaweka kama
Kadi ya njano amepewa hapa Tumba baada ya mabishano na referee.
sasa
Ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Feba akiwa ni mtetezi. Subiri Tony Fuji yupo pale anasema subiri hesabu mzee. Van Dijk yuko pale kwa ajili ya kumwadhibu.
Ituko fire. Umeiona.
Haya, ukuta tayari umekwisha wekwa. Naangalia 1 2 3, anauinua vizuri sana kule. Namna gani Tumba. Cheza vizuri pale lakini namna gani block pale ndani ya box. Oho, rudisha tena, namna gani umekwenda ovyo kabisa pale. Matimu Kandilwa. Dona anauanza pembeni kwa Kirastaman. Shusha kidogoni hapa Mubi Teofila amepoteza boli ile pale.
Alikuwa nagopa.
Haya, anajaribu kukimbia nao sasa Sadiki lakini foul.
Unanifa.
Cheza mazambi pale.
Naona mimi narudia.
Akina Madrid ule anapata namba ya kucheza.
Inataka zunguka kwanza pale. Oni, itaenda kwenu.
Cheza ovyo pale.
Huko.
Mtejo. Ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Kiwan.
Unaona?
Maana yake ni kama mko shinda kuelewa kumitaa nyuma mtakuwa kuna
Ni mnaongea sana. Nasikia. Mwezi ukaongea kwa taratibu au? Haya, free kick. Piscas anajipanga pale kugonga free kick. Dona amekaa vizuri golini. Piscas anauinua vizuri kula tano gongwa goalkeeper. Ah, cheza vizuri pale Gav. Na mimino kule. Haya, namna gani? Zuiliwa block pale lakini kama vile amekwatuliwa. Chukua boli ile pale bado eka eka zile. Sadiki amepenyeza nao kafinya mtu. Meficha mali na gonga pembeni pale. Haya, unaendekezwa tena kule bado. Wanakwenda Richard. Richard anazongwa zongwa pale kwenda mje Gav anafoka kweli kweli. Na kwa wapi nyinyi kona? Dakika inakwenda 20 kipindi cha kwanza bado 0-0. Kona ya pili hapo kwa upande wa timu ya Feba.
Chini.
Nini? Refa anasema no.
Amefanya mawasiliano na shika kibendera line 1, anasema ni goal kick. Na umerudishwa pale. Haya, wanaanza haraka haraka. Cheza kwa kichwa pale katikati. Gav chukua boli ile pale vizuri kiustadi kabisa, lakini tayari umekwisha kwenda nje. Kasimu Shabani kwa timu ya Kiwani.
Na hakuna mfupi kama vile Mlebwa.
Mubi anaambiwa rudi nyuma.
Nasema hakuna mrefu kama ule.
Cheza kwenye pakacha mpira ule pale.
Ila kwetu bote.
Anaanza pembeni hapa. Mtenjwa. Mtenjwa anaangalia. Ntazo. Men. Aliki. Fuji amepoteza ball. Tumba ameficha mali, watu watatu pale wamewakata. Nzaliwa. Tumba, Nzaliwa tena. Tumba. Nzaliwa. Nyuma hapa. Matie. Pembeni. Piscas. Anaupiga kofi mpira ule pale, anakimbia kwa kasi sana. Sadiki. Mificha mali, gonga pembeni kwake Piscas tena. Piscas anaangalia. Sadi. Piscas lakini anacheza vizuri Ntazo. Kwenda mje. Wa kurusha kuelekeza upande ya Kiwani. Kiwani moja kipindi cha kwanza. Fuji miliki ball ile pale. Aliki inua katikati pale. Haya, wanakwenda Richard. Cheza pale lakini unaokolewa vizuri na Van Dijk. Meseleleka. Chukua boli ile pale Kasimu. Inua katikati lakini chezana mazambi pale Aliki. Ni foul. Weka ball chini. Wanafaidika watu wa Feba. Wanaanza haraka haraka huku. Hatari Sadiki. Sadiki anaumimina. Cheza vizuri lakini bado Tumba kazuia na nini huyu? Tembea sana. Haya, Piscas bado. Piscas anaanza pembeni kule. Bado umo. Hey. Sadiki we. Haya. Haya, wanaanza haraka haraka. Bolis Shabani. Boliso Shebe katikati pale. Aliki Gave zuia pale vizuri. Boliso inua vizuri pale, unajazwa huko lakini unacheza katikati uwanja, cheza kwa kichwa. Gave anaanza pembeni kwake Aliki. Aliki again, weka mtu kikoi pale, si Jumai bwana. Nukuona vizuri, shusha pembeni, kuvutana pale na vutwa jez ni foul. Sadiki upo spidi kweli kweli. Kadi ya njano inaonyeshwa. Dakika inakwenda 44 hii. Kocha anatabasamu tu. Yupo chini pale Sadiki.
Wewe unasema sasa kwa kila kukabole. Lebo bwana kwa kashika na
Mpaka dakika hii bado yupo chini.
Mpira ni akili, kila solo ana akili.
Muda wa kwenda kunywa maji kidogo na kupata ushauri kutoka kwa makocha na madaktari wa timu wa Febo wanaitwa pale,
Naona kitambi
Emeni pamoja na Dominic.
Naruka sana. Hapana.
Dakika Dakika mbili zimekwenda kuongezwa kufidia muda ambao umepotea. Ni free kick inachongwa kuelekea dakika za jioni kweli kweli, kipindi cha pili cha kwanza, sorry. Sogea nyuma, mwambie binti. Alafu nyinyi sogeeni nyuma, nyinyi ndio ambao mnasababisha. Ambia wale wengine wasogee. Haya, free kick Piscas anakwenda kushusha. Hatari, kaika zile, shika vizuri goalkeeper Donasie. Anaanza haraka haraka katikati pale. Haya, Ezekia Richard. Chukua vizuri kabisa hapa. Bampe. Alimuona Fuji, Bampe tena. Jaza huko lakini amekataa kabisa hapa. Block nzuri Matie. Matie Mkandilwa. Bado Matie anaangalia. Ekaeka zile Matie. Sema weka ball chini bwana. Chezeana Mazambi, weka ball chini uanze hapo hapo. Matie anasema weka hapo tuanzie hapo. Van Dijk anakuja.
Ni kimya kimya.
Weka ball chini tuanze. Gusa achia twende kwao. Van Dijk anaumimina kule. Kitafuta mzaliwa lakini Lebo anacheza kwa kichwa. Cheza na golikipa wake pale. Dona anaanza pembeni huku. Mubi Teofil. Anza chini chini hapa Richard. Mubi tena. Tanzania nani? Ficha mali ile pale. Wa kwanza amepotea. Chukua boli katikati uwanja. Michael Bampei anazungusha watu pale, anaanza nyuma tena huko. Half time kipindi cha kwanza kinamalizika, dakika 45 za moto kweli kweli kipindi cha tusubiri tuje tuone kipindi cha pili. Ndio tulikuwa na Charles Msambi Lengeleni nikiwa na Omikan. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, asalamu alaykum Nyarugusu, asalamu alaykum watoto wadogo Confederation. Haya, miamba miwili tayari wamekwisha ingia ndani ya uwanja hapo, mafahari wawili, timu akiwa na timu ya Feba Espoir. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa tasa. Tunasubiri tuone dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Haya, mali inaanza kuchukuliwa hapa na vijana wa mtetezi. Haya, Mtazo Aliki katikati, jaza kula kintafuta nambari 21 Michael, lakini natolewa nje na Shukuru wa kurushwa faida kwa timu ya Kiwani mtetezi.
Ono ni kuwa masa ono ben. Bade wenu we.
Haya, wanaanza vizuri huku Use Sadiki jaza pembeni hapa. Haya, wanakwenda sasa, mzaliwa anautanguliza pembeni kula Sadiki Sulemani. Sadiki Sulemani bado anaanza nyuma kwake mzaliwa Sadiki tena offside. Sadiki amekwisha otea, alikuwa tayari amekwisha kwenda kupata shavu za nyavu.
Hata
Dona anauanza pembeni kule, Mtajo pembeni. Haya, bado ekaeka zile, unachukuliwa vizuri boli katikati uwanja, mimina katikati, wamepoteza namna gani? Hatari namna gani pale, Tumba amepoteza, lakini Tumba tena akachukua. Tumba anauacha pembeni pale, namna gani katikati, mzaliwa ndani ya boksi, unaokolewa na Mlebwa na yupo chini pale mchezaji wa timu ya Feba, si mwingine huyu Ni namba 6 Tumba. Mpira upo kule, madaktari wanaitwa timu ya Feba. Emedi na Dominic. Kili leo hii amejitokeza tu Emedi, bado napewa huduma ya kwanza leo kwenye misuli yake ile, inawezekana kumepatikana injury kwa kiatu, lakini natolewa nje kwenda kupewa matibabu nje ya uwanja. Rusha kuelekezwa upande wa timu ya Kiwani. Haya, wanarusha haraka haraka, gongwa kichwa na ukolewa. Anaufuata kwa kasi sana mpira ule pale Piscas. Anauanza tena huko. Jaza boli hatari. Cheza vizuri golikipa Donasia, lakini alikuwa tayari amekwisha jenga banda offside. Wanaanza haraka haraka kwake Mlebwa nambari 12. Block mpira ule pale vizuri, fantastic. Anaushusha chini chini hapa kwake Bampe. Nazunguka nao Bampe, lakini kazuiliwa vizuri kabisa pale na Kasimu. Amechukua boli ile pale Kasimu anaupiga kofi mpira pale. Hatari, hari offside. Kwishotea. Golikipa yupo chini pale. Golikipa Adonasie manini mgo ambiwa simama. Wakiwa ni ndo mama president yule au? Haya bana, Baliso Aliki Boliso katikati, Gave Aliki Gave tena katikati, Gave piga kofi mpira ule pale, lakini hakuna mtu. Cheza vizuri golikipa Ritie Bailanya. Haya, wanaanza chukua boli ile pale, Van Dijk anaumimina kule na gongwa kichwa kizuri.
Ndo kufungwa hiyo.
Tenjuan Tajo Ntajo chukua boli ile pale, anaumimina huku akintafuta Client Bampe, chukua boli ile pale, Shukurani na umwaga mje, unakuwa ni wakurushwa. Faida kwa timu ya Kiwan. Wanarusha haraka haraka, tuliza kwenye pakacha ball. Lebwa Levier mimina kule, lakini unaokolewa. Gave tuliza kwenye pakacha ball ile pale. Gave hanza pembeni tena huku Mubi.
Haipo hiyo.
Haya, wanacheza vizuri kule, unaanzishwa kule, lakini bado eka eka zile katikati imewekwa chini ile refa nasema tuendelee na boli. Fuji Michael J Richard amepoteza boli. Haya, wanaanza sasa, Piscas anauinua kule, hatari. Ntajo anautoa mje wa kurusha upande wa timu ya Kiwane. Haya, wanaanza haraka haraka. Pascal unajazwa, lakini foul.
Dakika mbili tu pale.
Ni Pascal Piscas. Kwenye karatasi wameniandikia Piscas. Inawezekana ni Pascal. Kwake Pascal! Vizuri. Wow, cheza vizuri goalkeeper. Ah! Nasema ni offside. Waliucheza pale wachezaji takriban tena nyuma huku. Chukua boli ile pale Kasimu Pascal amezidiwa mbinu pale, foul. Foul nagonga kuelekezwa upande wa timu ya Feba. Wanaanza haraka haraka pale Aliki. Aliki anaanza kwa pesi fupi, Mlebwa jaza vizuri kule boli. Agongwa kichwa cha kinuenu hatari Michael. No offside. Michael anajaribu kutafuta mpenyo. Michael anafinya mali ile pale. Ananua! Cheza vizuri goalkeeper Ritie. Fantastic save. Ah! Kona.
Balitenda funga huku
Paka Sanja anashangaa. Da. Kona.
Basi bose mjibani mwendo wa umu.
Kona inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Feba. Jaribio moja nzuri sana mbali lizimwa na goalkeeper hapa Ritie. Haya, wanamimina tena kule, anagongwa kichwa ikaika. Nani magani unaokolewa ni foul.
Amekata.
Haya, mashabiki wa King A wananiweka tumbo joto hapa, piga kelele kweli kweli. Msimu huu ni hatari. Haya, wanaanza haraka haraka. Heritier Bailanya goalkeeper anaumimina pembeni huku Kasimu Shabani anza nyuma hapa kwake Shukuru, chukua boli ile pale katikati uwanja Richard anatoa mjo na kuona wa kurushwa. Kocha anashindwa kuelewa pale, John mtaalamu.
Jimomo Brian.
Haya, wanaanza kurusha haraka haraka pale, boli bado imo,
Olo pepe na ta ula tama
ilikuwa ni goal kick. Wanaanza haraka haraka.
Anaingia sasa hivi.
Shukrani Shukuru anaangalia, shusha pembeni kwake Richard. Richard kaeka pale, amepoteza boli. Client Bampe dumbukiza kwake Aliki, block nzuri, mpira ule pale katikati. Aliki anaangalia ataanza na nani? Aliki anamimina chini chini huko kwake Client Bampe, hatari, Fuji kaukanyaga, lakini bado kona.
Na wana wenu ofungelwa goli mna tobulu ela sana.
Yupo chini pale mchezaji wa timu wa Feba.
Hata juzi wako na hii.
Kona nyingine ya pili kwenye kipindi hichi cha pili.
Ali amanda.
Dakika zimekatika na kwenda 13 kipindi cha pili. Bado 0-0.
Amelala juu alipigwa mpira.
Yupo chini pale, madaktari bado wanaangalia
Yoboto ana tole navyo.
ikiwa wataitwa au la.
Ona bali nikwambia na daima. Ona bali
Nishamwambia kia Mungu Pascal, nishakwambia Pascal.
Inakuwaje au si kona? Haya ni kona.
Nikikubana.
Kapwela wetu ni mtangazaji, yani usumbue sana.
Moja hapo
Haya, tazama kona hiyo inakwenda kuchongwa.
Shusha kona hiyo, hatari, cheza vizuri, anapiga kofi mpira.
Ii lolo la juere.
Haya, bado Fuji! Ah!
Weso baba saole onge juere.
Goal kick.
Eh. Bo pedani walo ewe di mwana deja. Wakashete mpela mago.
Shambulio moja nzuri sana hapa ambalo lilifanya vijana wa BSA, vijana wa K1, vijana wa Esolela enzi hizo vijana wa Nze Eloloma, ya nawakumbuka. Kipindi hicho babu akiwa anagombania udezone, wagombea wakiwa Eloloma na Elengelela. Haya, mali napelekwa kule. Namna gani mzalii? Bado mzaliwa ekaeka zile. Chukua ball, unachukua vizuri. Tumba. Foul. Ni foul na kuelekezwa upande wa timu ya K1. Upande wa timu ya Feba Ankolere. Mtajo anaanza haraka haraka hapo kwa Boliso. Chukua boli haraka haraka pale. Levier Lebois. Jaza kwake Aliki. Aliki cheza vizuri, fantastic. Richard amewekwa chini pale, free kick.
Ewe, yani tamolola tampela ale ao no siko andare Beno Mungu aramanga.
Haya, Mlebwa anajipanga. Kelele ni nyingi msikilizaji au mtazamaji, huwa tuyarazi kwa hilo. Haya, chukua boli ile pale na miminwa kuna gongwa kichwa na kuokolewa na Tumba. Jaza tena kichwa kingine pale mzaliwa. Unadokolewa vizuri lakini anacheza kwa kisigino pana Richard katikati. Gave anza pembeni Aliki. Namna gani? Unachombezwa huko lakini anacheza kwa kichwa Richard sasa wa Feba. Sogeza kule. Refa anasema tuendelee na ball. Aliki katikati. Anza nyuma tena huku kwa Kem Lebwa. Anamimina chini chini huku hatari. Anaanza nyuma kwa Kigav. Anacheza vizuri leo. Usogeze.
Hapa nipika itabi kwa pika de zone.
Haya, wanaanza vizuri pale Kasimu. Jaza kwa lakini unaokolewa. Mtajo. Sogeza kwa Eda pale katikati bado. Tabu ipo pale pale. Mzaliwa. Shusha pembeni pale. Hatari ndani ya boksi. Namna gani golikipa anacheza? Bado Tumba! Gol! Namna gani? Pascal. Ah! Mashabiki wachezaji wa Kiwane walifikiri nini? Walitaka kufanya nini wale? Hey! Hey!
Eh bane.
Hoi bin Tabani yupo chini pale, mchezaji wa timu Kiwane, mtetezi.
Na mimi nilitaka Feba ifunge ndio timu yangu Feba sasa hivi.
Da! Mubi Tofil yupo chini.
Ule jamaa ashazuia mpira, kipa anaanguka kule. Kwa hiyo hayuko tena nchi kwanza huyu nani wewe. Huyu chini.
Huu mchezo ni hatari.
Dakika inakwenda kukata ya 26 kipindi cha pili. Wanarusha haraka haraka, unatolewa nje kona. Kona ya kwanza Feba kupata kipindi cha pili.
Labda kwanza kutobwe. Sana mfagio. Ya sigara.
Feba ni wakali sana.
Ya sigara. Ni
Sikia sasa. Sikia sasa. Una ni mwamvuli wakati tunazungusha zungushwa. Zaki kazungusha hivi.
hapana eh.
Sitaimweta na nini ya hii.
Ya sigara. Ya sigara. Akivuta hivi anakuvuta wewe wote mchezaji mpaka nenda na mpira.
Haya, itazame kona inapandishwa kuelekezwa upande wa timu
Kichwa hicho.
ya Kiwani. Haya, kona inashushwa kule na bado Pascal amefinya mtu pale wa kurushwa tena kuelekezwa upande wa timu. Mwambia subiri, kuna kitu ambacho alikifanya pale.
Doyo pile na fujo manga hii.
Subiri. Wainwa leo ni hatari kweli kweli. Kwenye mchezo mmoja nafikiri ni kadi karibia 5 hivi.
Alafu yule wakie
Mukandilwa Matie amegongwa kadi ya njano.
Kama ni mrefu kile Wakati mbele kazidi wote kile. Wote wakasome. Wote akasome wote.
Haya, wanarusha haraka haraka, Mzaliwa anatuliza kwenye mpaka cha mpira ule pale, bado anazongwa zongwa. Mzaliwa haya ametoroka nao, Mzaliwa anavuta kijiji kizima. Gonga! Offside!
Wapi ile? Wapi ile? Wapi ile? Goli nzuri sana. Shika watoto kule mama. Asalale.
Da! Na Mubi mtu wa kurusha faida kwa timu ya Feba. Kwenda tena Thierry Henry Ari. Nua pembeni. Mcheza mazambi pale mchezaji wa timu ya Kiwani.
Itape kuko kimya.
Aya, free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Kiwani. Enzi zangu ilikuwa ni hatari kweli kweli hapo.
Aposto tuko nyuma yenu.
Haya, hatua 9 zimekwenda kuhesabika pale. Ambaye yupo nyuma mpira ni nani? Sio Van Dijk. Anashusha, anagongwa kichwa na kuokolewa vizuri kabisa pale na Alex Shabani. Pascal anauanza kule kwanza kufikia ni Matie Mukandilwa. Jaza pale lakini unachukuliwa na Alex. Alex again. Anajaza bola, anaseleleka vizuri pale Kasimu wa kurushwa.
Kuna DJ kama umoja hivi ndo movie zake hazikutoka na huku chini. Yaani kuna DJ umoja alafu huku chini ndo kuna mwingine DJ ambao movie zake hazikutoka.
Haya, ngome inapelekwa vizuri sana. Wanakwenda sasa vijana wa timu akiwa ni mtetezi bado. Seleleka vizuri, anajazwa katikati pale. Ngwaju! Shoot off target, goal kick.
Alafu nakuta movie hazipo. Najua kwa faili mbili
Ezekia Michael. Dakika inakwenda 40 kipindi cha pili. Da, nitakwenda bila hata kulalamika bao siku ya leo. Ni hatari. Pumzi imekata kwa mashabiki wakiwa ni hawalalamiki tena.
Imeisha hiyo.
Ah, maji ya joto. Asili yake ni kuwa baridi tu. Haya. Namna gani Sadiki dumbukiza pale, walikuwa wakisindikiza. Boliso chukua boli ile pale vizuri, Lebwa Anaondoa shambulio lilo na kwa kichwa. Tuliza kwenye pakacha mpira ule pale Tumba. Full maestro. Jitu la mtu kweli kweli. Tumba tena. Anaufuata kwa kasi mzito kweli kweli. Mwenye miraba sita. Tumba. Hatari Tumba. Ndani ya box amewekwa chini, free kick.
Akapo jone huyo.
Free kick nyingine amepata hapa timu ya Feba Espoir.
Sita kwa bana wapi piga. Wale tu pale. Sio kaka kutoka nani?
Ni hatari kweli kweli.
Sio kaka tena.
Haya, hatua 9 wanahesabu pale. Amesimama pale Hari. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Feba. Haya, ipya. Na sasa kwenda kuingizwa. Haya. Kaokota kitu golini eh. Tajwa anaitwa. Mwambia tulia, Mtenjwa. Amekwenda benchi Richard. 42. Haya, anakwenda sasa Ezekia anadumbukiza kule. Wow! Dakika 43 kipindi cha pili. Kiwane mtetezi anazidi kutetea zone. Kiwane amewagaragaza, amewapiga, amewacharaza Feba. Feba waamini wanachokiona, hawaamini wanachokiona. Wamefanya upasuaji hapa bila ganzi. Kiwane mtetezi wanatamba kweli kweli, wanatamba. Mashabiki wamechizika, mashabiki wamechizika. Dakika za jioni, kipindi cha pili, Kiwane wametandika, wamewachapa, wamewalamba timu ya Feba. Kiwane moja. Haya, wanarusha pale. Lebu amesimama kidete kabisa. Shusha ball. Golikipa anafuata kwa Seritie.
Ni watu wa Bilombe hao. Watu wakajetwa Jumapili.
Na miliki ball, anajaribu kuangalia ataanza kucheza na nani. Adumbukiza huko. Gava anacheza kwa kichwa. Tuliza kwenye pakacha pale Espoir. Espoir bado anazonga zongwa. Espoir unakwenda mji wa kurushwa. Faida kwa timu nasema ni Feba. Haya, Sadiki sasa, Feba sasa anakwenda. Finya mtu pale. Shusha boli hapa pale, hatari. Ajaribu kuzunguka nao. Free kick. Weka mpira hapo, free kick. Imepata faida hapo. Madaktari wanaitwa kie wamtoe mje.
Wewe ndio ulicheza wewe yeye kidogo
Ndani ya zile 5 dakika zilizoongezwa tayari 3 hazina kazi.
Anacheza
Ina kwani utamu, mwende nifunge
unachongwa kuelekeza upande wa timu ya Q1. Golikipa wa Enwa yuko pale. Yuko pale Pascal. Amesimama. Mashabiki wenye imani hapa tayari. Pascal anajaza kule. 1-1. 1-1. Mtoto halali na shindi. 1-1. Fwebo amesawazisha jioni sana. We! Nani aliwakatia tamaa FEBA Espoir? 1-1. Nawaambia kamdomo. Nasema ulisema nini? Van Dijk. Van Dijk. Kelele ni nyingi ndani ya uwanja. Fujo ni nyingi ndani ya uwanja. Ni hatari. Van Dijk anawaonyesha. Nendeni kati. 1-1. Na tayari dakika 5 kwenye saa yangu hapa. Naambiwa haijaisha mpaka iishe.
Onere Paulo Ndabi Jamen.
Haijaisha mpaka iishe. Game haina kipengele hii. Labda mkilete nyinyi. Naambiwa wekeni mpira kati, tulianzisha hapa. Kuna nini? Kuna mambo hayaeleweki hapa.
Bobe owe.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.